Yes, miongoni mwa stori ambazo zimeshatokea tayari kwa maana ya kutoka kwenye klabu ya Simba Sports ilimuhusu Anthony Mligo. Ni stori ambayo inamuhusu fullback wa kikosi cha Simba kwa wakati huo, lakini wakati huo akiwa kwenye kikosi cha Namungo Southern Killers, nyota ambaye alizua gumzo kubwa kati ya yeye na Miraj Abdallah ambaye ni fullback wa kikosi cha Coastal Union. Ilionekana kwamba Miraj Abdallah tayari ameshasajiliwa na Simba, lakini sio hitaji la coach Fadlu Davids, na coach Fadlu Davids alikuwa akimhitaji Anthony Mligo. Sasa baadaye Simba wamekuja kuthibitisha kwamba tayari wameshainasa saini ya Anthony Mligo kutokea Namungo. Huyu Anthony Mligo ni nani? Ndio mahsusi ya session hii kwa wakati huu tunakwenda kumwangalia na kwa nini Fadlu Davids alimhitaji Anthony Mligo kwenye kikosi chake cha Simba. Tukiwa tunafahamu kwamba Simba ni miongoni mwa timu bora barani Afrika yenye profile ya aina yake. Kwa nini kwa Anthony Mligo? Anthony Mligo ni fullback wa kushoto ambayo kimsingi ni position ndani ya Simba wamepoteza wachezaji katika hilo eneo, kwa maana ya Valentin Nouma aliondoka pia na Mohamed Hussein baadaye, lakini wakaingia sokoni wakahusishwa na nyota wengi katika eneo hilo la kushoto. Alihusishwa Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania ambaye ni central defender, lakini ana uwezo pia kucheza kushoto. Akahusishwa pia Karim Bakili kutoka JKT Tanzania pia na fullback wa kushoto. Wakahusishwa wengine akiwemo Kadim Diao kutoka Al Hilali, na katika session hii pia tuliwahi kuzungumzia juu ya deal ya Kadim Diao imekaaje. Lakini To Carneiro kutoka AS FAR Rabat, hao wote wamezungumzwa, lakini so far tunapozungumza klabu ya Simba imethibitisha kunasa saini ya Anthony Mligo. Ipo story nyingine ya fullback wa kushoto tutakuja kuipiga kwa wakati mwingine, lakini kwa wakati huu tunaanza na Anthony Mligo. Anthony Mligo ni fullback ambaye klabu iliyomtambulisha zaidi katika kandanda ilikuwa ni Geita Gold. Yes, na wakati ule kwa maana ya misimu miwili nyuma, yani msimu 2023 2024 akiwa na Geita Gold, timu ilishuka daraja kama tutakumbuka katika hiyo season. Sasa wakati ule anashuka daraja, ambaye alikuwa kocha akikinoa kikosi hicho cha Geita alikuwa ni coach Dennis Kitambi. Dennis Kitambi ambaye amewahi kufanya kazi pia Namungo, amewahi kufanya kazi pia Simba. Dennis Kitambi ndiye ambaye alipropose, alipendekeza baada ya timu kushuka daraja kwenda championship, akawaambia Namungo wasajili nyota wawili. Anthony Mligo alikuwa ni priority kama fullback wa kushoto, lakini mwingine pia aliwashauri wamchukue Geoffrey Julius Luzendaze ambaye anacheza kwenye kiungo, na Namungo wakazingatia ushauri wa coach, hivyo msimu uliopita ndo akawasajili, yani msimu 2024 2025 wakaingia ndani ya kikosi cha Southern Killers. Baada ya kuingia Namungo, wote wameingia kwenye kikosi cha kwanza. Anthony Mligo panga pangua fullback wa kushoto wa Namungo, Julius Luzandaze naye panga pangua kwenye safu ya midfield ya Namungo. Yani ni regular starter almost kila juma utawaona akiwa wanacheza. Ni Namungo baada ya kuwapata hao nyota waliwapa contract ya miaka miwili, lakini kwa Anthony Mligo akaja kuextendiwa mkataba wake kwa maana ya dirisha hili lililopita ilikuwa amebakiza contract ya mwaka mmoja, lakini kwa sababu ya potential na uwezo ambao yuko nao wakamuongezea tena mkataba mwingine kwa maana ya miaka miwili sasa inakuwa kwa maana ya huu 25 26 na 26 27. Kwa walimfunga kwa contract ya miaka miwili. Simba wameondokewa na mafullback wao wote wawili wa pembeni, wanahitaji fullback mwingine, lakini kabla ya fullback mzawa, wakati wanaendelea kutafuta fullback wa kigeni kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ndani ya Simba, wakaona pia Fadlu Davids akaona kuhusu Anthony Mligo, yeye ndo akasema namuhitaji Anthony Mligo kwa sababu alimuona katika mechi ambazo wamecheza nao dhidi ya Simba, ya Namungo dhidi ya Simba. Kwa hiyo aliona quality yake tayari, na Fadlu Davids amekuwa akifuatilia ligi ya Tanzania hata kwenye timu nyingine. Kwa hiyo aliona huyu ni fullback ambaye anamhitaji. Ndo hapo sasa likaanza sekeseke la yeye anamhitaji huyu, lakini Simba walimuona Miraj. Kwa Kwamba ni mzuri zaidi ya Anthony Mligo, lakini kocha akasema hapana, namhitaji Anthony Mligo. Sasa Anthony Mligo, style of play ni fullback wa kushoto ambaye atakupa over 90%, yani asilimia zaidi ya 90 when it comes timu haina mpira, kwa maana ya kukaba. Ni miongoni mwa fullback wabishi kweli kweli, wagumu kweli kweli when it comes wapinzani wanakuja. Yani ni fullback ambaye ni mzuri sana kwenye majukumu yake ya msingi. Basics demands zinamhitaji fullback. Kitu cha kwanza, ubora wako ni uwezo mkubwa wa kujilinda, ambao huyu tayari Anthony Mligo anao uwezo mkubwa wa kujilinda, lakini weakness yake inapatikana kwenye kushambulia, kwenye contribution to the final third. Mchango wako katika eneo la mwisho ni nini? Hapo ndipo ambapo hautaona namba za Anthony Mligo, lakini katika majukumu yake ya msingi anayafanya vizuri. Sasa good thing ni kwamba kocha ndo alimuhitaji mwenyewe, yani yeye ndo aliona. Kwa hiyo maanake kocha anafahamu strength and weakness, uimara na udhaifu wa Anthony Mligo, anamjumuisha ndani ya kikosi cha Simba. Maybe anakwenda kumtumia katika majukumu when it comes, anacheza mechi ambazo ni defensive minded, yani mechi za kujihami sana. Sometimes timu zinavyokwenda katika mashindano makubwa au unapokuwa katika mashindano mbalimbali, unahitaji fullback ambaye ana basics kubwa sana, kwa maana ya uwezo mkubwa wa kujihami. Kwenye kushambulia unaweza uka opt kucheza na fullback mwingine, otherwise kwa sababu yeye ni coach, ana uwezo kumtransform, kumbadilisha. Akamhitaji pia katika eneo la mwisho, katika final third, amlipe katika eneo la mwisho, amdai hapo, maanake yeye ndo amtengeneze uwezo sawa wa kujihami na uwezo sawa wa kushambulia. Sasa mazingira ambayo yapo kwa sasa ndani ya Simba, hii ndo fullback pekee ya kushoto mpaka sasa ambao anaingia nayo katika ligi. Maana yake wanatafuta fullback mwingine. Tayari stori ziko nyingi maeneo mbalimbali, lakini fullback ambaye anatajwa sana mwingine ambaye anaweza kuja kujoin na Simba ni Khadim Diaw. Ila kupitia platform hii hii nilikuja na exclusive ya story ya Khadim Diaw kwamba Hilali wanahitaji fedha nyingi, wanahitaji dola 300,000 ili waweze kumwachia Khadim Diaw aondoke. Khadim Diaw mwenyewe anahitaji Simba na anapush deal ya Simba ikamilike, lakini Hilali wameweka ngumu kwa kuweka dola 300,000, bila hivyo Khadim Diaw aondoke. Simba hawajaonekana kurudi tena, yani kwa maana utayari wao unaonekana mdogo kwenda kumsajili Khadim Diaw. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa deal ya Khadim Diaw ikawa imefall, imekufa. Uwezekano huo hupo, bado sio 100% na thibitishi kwamba deal imekufa, ila kuna uwezekano wa hii deal ikafa na Simba wakaangalia alternative nyingine. Bado wako sokoni, wanahusishwa na mafullback mbalimbali akiwemo huyo Tó Carneiro ambaye tuliwahi kumzungumzia hapa pia siku moja kupitia platform hii. Ni fullback wa kushoto wa kimataifa wa Angola na anacheza kwenye kikosi cha Os Palancas Negras, timu ya taifa ya Angola. Amecheza pia kwenye kikosi cha Petros Atletico de Luanda, na kama haitoshi kwa sasa anacheza AS FAR Rabat huko Morocco. Kwa hiyo ni fullback mzuri ambaye huenda akaja kuongezwa ndani ya timu akawa priority namba 1, alafu Anthony Mligo akawa namba 2, au mwenye Fadlu aamue kumfanya Anthony Mligo kuwa ndio namba 1 ndani ya kikosi chake cha Simba. Hilo linabakia katika mikono yake, but ni fullback wa kileo, ni fullback mwenye uwezo ambaye basics ni kitu muhimu kweli kweli ambacho yuko nacho. Yani basics maanake yale mahitaji ya kwanza kabisa ya fullback ambayo ni kujihami, anafanya kwenye daraja kubwa, ila namna gani ambavyo kocha Fadlu Davids atamtransform na kumbadilisha na kumuongezea quality katika eneo la mbele linabakia kwake. Fadlu Davids miongoni mwa vitu ambavyo anaviweza ni kudevelop kiwango cha mchezaji. Sio kwa wachezaji wote, unajua kuna wachezaji wana ukomo wa kukua. Kwa hiyo mchezaji ambaye ana nafasi ya kukua, basi ana uwezo wa kumdevelop zaidi ili aweze kumtumia, ili aweze kumnufaisha katika mifumo na style of play ambayo Fadlu Davids yuko nayo. Kwa hiyo so far tunapozungumza mazingira ndio yako hivyo kwa Anthony Mligo. A bit profile nimejaribu kuitoa na style ya kucheza nimejaribu kuitoa. Wewe kwa unavyoona ni nyota ambaye alistahili kuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, au uliona bado haitoshi kumchukua Anthony Mligo? Unaweza kuweka katika comment section hapo tuone mambo yanakuwa vipi. Gharib Mzinga.